Bakulemberwa n'Omwoyo Omutukuvu bonna ne bajja wamu. Eyo gye bayita kkanisa.
Hekalu ni yule ambaye mmoja na anaongozwa na Roho.
Yeekaalu y'omu yekka akulemberwa n'Omwoyo Omutukuvu, yabeera bwannamunigina omu.
Na ndio maana Bwana Mungu
Ky'ovudde olaba nti Mukama Katonda
alilishusha Roho Mtakatifu kwa kanisa la kwanza.
yassa Mwoyo Omutukuvu eri ekkanisa ya Kristo.
Na Biblia inasema kila mmoja kwa kila mmoja kwa kichwa cha kila mmoja.
Bayibuli egamba mu mutwe gwa buli muntu kiki ekyalabika?
Nini kilionekana?
Ennimi ez'omwoyo.
Ndimi za moto.
Ennimi ez'Omwoyo Omutukuvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tutegeeragana wano.
Kwa nini sio miale ya moto, ni ndimi?
Lwaki yajjira mu nnimi?
Maana moto huwa inakuwa na miale.
Kuba omuliro gubeerako n'obumansuka.
Wapi ambapo moto umewahi kuwa na ndimi?
Lwaki eyitibwa nnimi? Kubanga bwe bumansuka obuva mu muliro,
Miale hutoka kwa moto, moto wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
kubanga gwe muliro gwennyini.
Yohana anatanguliza Yesu akisema, ninawabatiza kwa maji
Yohaana ayanjula ng'agamba mubatiza abo abaalokolebwa mu bibi, naye ajja emabega wange agenda kubabatiza naki naki n'omwoyo n'omuliro.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa nini na nini? Kwa Roho na kwa moto. Ili ile siku uonekane kwamba umeingiwa na Roho Mtakatifu juu yako, lazima tungekuwa na mwale wa moto, si ndio mtumishi wa Mungu?
Era ng'ebyo byonna bijjudde ku Mwoyo Omutukuvu. Era tuteekwa okubeera n'ennimi z'omuliro.
Nataka nithibitishe hiki ambacho ninazungumzia kwa maandiko.
Njagala nkakase bino okuyitira mu byawandiikibwa.
Turudi pale pale tulipoanzia.
Tugende wali we twasookedde.
Wakorintho wa kwanza 3:16.
Abakolinso ekisooka 3:16.
Soma mtumishi wa Mungu.
Abooluganda tusomewo.
Soma ukiwa na Biblia mtumishi.
Abakolinso ekisooka essula 3:16.
Pastor Paul tusomee.
Paulo tusomere.
Nataka tu tutofautishe mbio mbio alafu tuende kwa chakula.
Njagadde tumalize mangu tugende mu kulya. N'omusumba omulala mu Luganda, abe Nabukala, omuntu omu asome mu Lusoga oba mu Luganda. Musumba weetegeke, muweereza yenna oba olina Bayibuli ya Luganda oba ya Lusoga, musumba ojja tusomera. Kale owooluganda tandika, leka ono ow'Oluswayiri atandike.
Sikiliza, hekalu la Mungu.
Wuliriza yeekaalu ya Mukama.
Endelea.
Kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kuhani,
Kabona wacha. Somako mu Luganda.
Soma kwa Kikanda.
Somako mu Luganda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza.
Owuliriza gwe omubiri gwogwo ye yeekaalu, ye yeekaalu ya Katonda.
Sasa mwili wako huo ni hekalu, na ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakorintho wa kwanza 6:19. Tusonge mbele kidogo.
Abakorinso 3:6:19.
6:19.
Abakorinso 6:19.
Uone sasa hili hekalu linaongozwa na nani?
Eno yeekaalu ekulemberwa n'ani?
Soma mtumishi.
Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu?
Asoma mu Luganda.
Sasa mwili, sio miili, mwili.
Omubiri. Soma omubiri, omubiri.
Mwili wa George Mwanga
Omubiri gwa George Mwanga
ni hekalu la Roho.
ye yeekaalu ey'omwoyo.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tutegeddewo gwe bw'otambula abantu abakulaba balabe ebibala eby'omwoyo, baleme okulaba ebibala eby'omubiri.
Wewe ukitembea, watu wanaokuangalia waone matunda ya Roho, sio matunda ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jirani zako washuhudie matunda ya Roho.
Baliraanwa bo balabe ebibala eby'omwoyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Maana wewe ni hekalu la nani?
Kuba gwe yeekaalu y'ani?
Ukiwa peke yako wewe ni hekalu la nani?
Ng'oli wekka oli yeekaalu y'ani?
La Roho.
Y'Omwoyo Omutukuvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tukija pamoja
Bwe tujja wamu bwe tuti,
sasa, sio kanisa, church,
si George kanisa,
Sio George Tembo,
Si kati yeekaalu Yokaana ekyusibwa kaakati kutwalibwa wamu,
linabadilisha jina. Tukija pamoja inakuwa sasa, kwa sababu huyu ni wa Kristo, huyu pia ni wa Kristo, na huyu ni wa Kristo, tukuje pamoja.
kubanga ono wa Kristo, ono naye wa Kristo, ate n'ono wa Kristo. Kaakati tujja wamu, mujje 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 ffenna awamu, mmwe mwena bakooneddwa, mujje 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 kati.
Kuje, kujeni, tukuje pamoja, kuja pamoja, tukuje pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe, haleluya.
Haleluya. Na muhakikishe mnatoshana kwa kimo.
Kaakati mulabe nga ddala banange benkanankana ddala, balinganga abaapimibwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo simama tu mtumishi, usiwe na shida.
Banange yimirira buyimirizi.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Kaakati olaba abaweereza bano
Hili ni Murambi Church, Murambi Tembo,
Murambi, eno ekkanisa bagiyita Murambi Church,
Muchwenge Tembo, Mwanga Tembo, Rutakubana Tembo.
Muchwenge Temple, eno George Temple, Rutakubana kanisa yeekaalu.
Wakija hivi wote
Bwe bajja wamu,
wakikutana,
bwe bakusinkana wamu,
wakutana na huyu anasema tu kuhusu Rutakubana, na huyu anasema kuhusu Mwanga, na huyu anasema tu Mchwenge, na huyu anasema tu kuhusu Murambi.
ono tajja kwogera bya Rutakubana, ono ayogera bya Mwanga, ono oyitibwa Muchwenge, ono bamuyita Murambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hapa kutakuwa na kitu kinaitwa ubinafsi.
Kaakati ojja kulaba ebintu eby'obuntu, eby'omuntu.
Hawa ni makuhani wa pandia,
Bano be abakabona ba bandya abalimba, naye bwe bakuŋŋaana buli omu ayogere bya Kristo, ono ayogere bya Kristo, ono kanisa ya Kristo, kanisa ya Kristo, byonna nga boogera bya Kristo.
ila wakikutana, huyu anasema kuhusu Kristo, huyu anasema kuhusu Kristo, huyu anasema kuhusu Kristo, na huyu anasema kuhusu Kristo. Inamaanisha wote kichwa chao ni nani?
Kitegeeza bonna mukulu waabwe ye Kristo.
Ni Kristo. Sasa swali ni, wakiwa wamesimama hivi, viongozi wetu mara nyingi wakisimama mahali kutangaza, wanatangazanga kuhusu nini?
Naye mbuuza, ennaku zino abakulembeze baffe bwe bayimirira balangirira ebikwatagana ku ki?
Kuhusu madhehebu yao.
Bagamba eno nze bishopu wa kanisa eno gye bayita eno bweti, nga bamuwa microphone n'atuula.
Mimi ni askofu fulani fulani wa hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe, haleluya.
Haleluya. Lakini kwa kwanza alisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena.
Naye agamba Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe nate.
Yenye anafuata ni kumuhusu yeye.
Naye ebiddirira agamba banange nze akulembera ekibiina kye bayita Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna yote amewahi ona hilo?
Mubirabyeko banange oba nze mbiraba nzekka? Ebyo bye biriwo kati.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mfano mzuri ni huyu asifu kuhusu nani?
Kaakati laba ono ayogere byani?
Kristo.
Kristo,
Maana yeye anatokana na nani? Na Kristo.
obanga agobera Kristo.
Huyu pia asifu nani?
Ono naye ayimusa Kristo, oli naye Kristo yekka, oli naye.
Kristo. Na huyu asifu nani? Kristo. Na huyu asifu nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Lakini saa hii mara nyingi chenye mnasikia, hebu eleza kuhusu Murambi nini na nini.
Naye ennaku zino maama wama yogera ku bikwatagana ne Murambi wama.
Majina yangu anaitwa Murambi. Mtoto ya mzee anaitwa Cheselemi, anatoka huko Kenya. Niko na watoto 5, niko na ng'ombe.
Eko na ng'ombe.
Niko na makanisa ngapi?
Olaba okweyanjula kw'ennaku zino ayogera ebimukwatako.
Niko na mashamba ngapi?
Nina abaana basoma mu university, nina abacha
Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaona hivi vitu vyote kila mtu ukiangalia, ukisikiza vizuri utafikiri vinatofautiana, si ndio?
naye bano bonna bw'olowooza nga tebifaanana, ebyawukana.
Bwana Yesu asifiwe. Akisema kuhusu Yesu Kristo, akianza kusema hebu ongea kuhusu Yesu na tuone huyu atasema nini kuhusu Yesu.
Kakati yogerako ebikwatagana ne Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe, yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nashukuru Mungu kwa sababu ya uokovu.
Nze neebaza Katonda, banange Mukama yandokola. Olaba gwe yogera naye bya Kristo kati. Banange neebaza Kristo kubanga yandokola.
Namshukuru Kristo aliyeniokoa.
Naawe yogera ku bya Kristo.
Kristo Yesu ni Bwana, ananipenda, ameniokoa mimi.
Banange Yesu yeebazibwe nnyo. Banange Kristo anjagala. Banange yandokola, yanaaza.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenifikisha Uganda.
Neebaza Mukama kubanga antuusiza mu Uganda. Banange olwo ye yandokola.
Aliniokoa.
Endeni mkae chini watumishi wa Mungu.
Mugende mutuule, kiwedde.
Bwana Yesu asifiwe.
Eyo enkola y'ennaku zino.
Haleluya.
Haleluya.
Wakienda kwa Yesu, wakianza kuzungumza kuhusu Yesu, yote yanafanana.
Banange bw'obateeka ne boogera ku Kristo bonna bafaanana.
Wakianza kuzungumza kuhusu ministry zao, kuna tofauti.
Maama bw'olaba nga batandika kwogera ku makanisa nga baawukanira awo, buli omu alina kanisa ye.
Utaona ministry ya huyu ni kama mightiest, iko na nguvu kuliko ya huyu.
Sijui kama kuna oba nga waliwo alina amaanyi agasinga ga munne.
Na ndio maana tumewachanganya washirika, wanasunguka, hii kanisa haiombi kama ile.
Era bo bagenda bagamba, ekkanisa ffe tesaba nga ffe tusaba nnyo wano.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuhubiri kuhusu Yesu Kristo.
Banange tubuulire abantu ebya Kristo, tubuulire abantu ebya Yesu Kristo.
Tuambie watu kuhusu Yesu Kristo. Wacha kusifu ministry yako.
Leka by'okuwaana ekkanisa yo.
Hakuna ministry iliyo na nguvu kuliko ministry ya Yesu.
Tewali buweereza obw'amaanyi okusinga obwa Kristo.
Wote tujiunge kwa ministry ya nani?
Ffenna twegatte ku buweereza bw'ani?
Ya Yesu.
Bwa Yesu.
Wote tuwe kanisa la nani? La Yesu.
Tubeere kanisa y'ani? Ya Yesu.
Ndio maana leo hatujataka tuanze na introduction. Sasa hii bado tungekuwa tunasema hii huduma yangu
Leero
nilianza mwaka 82.
olaba
Kabla hata wengine hapa hamjazaliwa.
singa ebadde mu kweyanjula, singa tukyali mu ebyo, omanye ekkanisa yange eno obuweereza buno
Na mimi kusema ukweli mwaka 82 nilikuwa bado sijazaliwa.
mbu era mwaka gwa 82 nga sina, era ebiseera ebyo oba nze nali musomesa.
Na siku hiyo mimi labda ndio mwalimu. Utakuwa umenidhalalisha, utanidhalilisha.
Kakati
Nasema hata wengine kabla bado, kwa sababu posta inasema mimi ndio nitahubiri. So umeangalia uso ukasema nikianza hiyo huduma sidhani kama wengine walikuwa wamezaliwa.
kuba nze agenda kaakati otunulira, omanyi nze natandika obuweereza obwo, simanyi nga waliwo n'abamu abaali bazaaliddwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Umesahau aliyeanzisha huduma ni nani?
Nga weerabidde omuntu yatandika obuweereza y'ani?
Kristo Yesu.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Turudi sehemu nyingine.
Tuddeyo ku birala.
Sehemu ya makuhani tumemaliza.
Ebyabakabona tumaze.
Linda hilo hekalu ambalo ulipewa na Mungu.
Kaakati gwe kuuma yeekaalu eyo gye baakuwa,
Liweke takatifu alivyo Mungu mwenyewe mtakatifu.
gifuule ebeera ntukuvu nga Mukama bw'ali omutukuvu.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Banange tutegedde ekyo.
Watumishi tumeelewana?
Abooluganda tukkirizaganyiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tukuje sasa kwa ufalme.
Katukomewo mu bwakabaka.
Ufalme.
Obwakabaka, obwakabaka.
Ufalme. Wewe ni mfalme hapa duniani ama kule?
Banange gw'oli kabaka kabona wano oba wansi kuno?
Hapa duniani ukitaka kuwa kiongozi au mfalme,
Bw'obanga ku nsi kuno oyagala kubeera omukulembeze oba kabona,
lazima upige kampeni,
gundi olina okuyita mu bantu
uingie kwa watu.
obaweeko omunnyu ne sabbuuni, n'ogamba bino byonna bamanyi.
Diwani anajua haya yote. Hapa Uganda nadhani watu wanasimama simama kura saa hii.
Omanyi abantu batera kuyimira wano obwerosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sisi kuna sehemu pia ambayo tunatawala.
Ffe naffe tulina we tufuga.
Na tutawali tu na inaisha kama miaka 5 yenye iko Uganda au Tanzania au Kenya, kwamba utawale miaka 5 tena waangalie miradi yako.
Banange ffe tebakola, tetufuga myaka 5 ekisanja kyo kiweddeko. Nedda,
Huu ni utawala wa milele.
obukulembeze bwaffe bwa mirembe gyonna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Kwanza kabisa,
Era okusookera ddala
cha kwanza,
ekisooka,
mfalme lazima awe na fimbo ya utawala.
kabaka alina okubeera n'omuggo ogw'obukulembeze.
Kristo alipokuja, alikuja na Biblia ilikuwa imetangaza kuhusu na fimbo ya utawala itakuwa wapi?
Kristo bwe yajja, era Bayibuli emwogerako, omuggo gw'obukulembeze gujja kubeera ku kibegabega kye,
Mabegani mwake. Unabii wa Isaya, si ndio mtumishi? The scepter of righteousness. Bwana Yesu asifiwe.
ng'ekyo kyogera ku butuukirivu.
Si ndio? Haki ndio inafaa iwe ni utawala wetu.
Eyo ye yagala okubeera obukulembeze obutuufu.
Mahali popote watu wasione fimbo, waone haki.
Lakini abantu baleme kulaba omuggo gw'ositudde, naye balabe amazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Fimbo ya utawala au haki.
Oyo omuggo gw'obukulembeze oba gwa mazima.
Biblia inasema tutakuwa na jipukizi katika nyumba ya Yese.
Bayibuli egamba tujja kubeera n'ensibuko okuva mu nnyumba ya Yese.
Isaya anatoa unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Inazungumza kuhusu mfalme.
Eyogera ku kabaka.
Kila wakati unaposoma Agano la Kale,
Buli lw'osoma endagaano enkadde,
wakisema kuhani
bw'owulira nga boogera ku kabona, abadde ayogera ku kabaka.
alikuwa pia mfalme. Hebu tuangalie kama Melkisedeki.
Katulabe Melikisedeki.
Melkisedeki alikuwa mfalme wa Salemu,
Melikisedeki yali kabaka wa Museremu,
tena yeye alikuwa kuhani.
ate yali kabona.
Na Biblia ukisoma Waebrania inakwambia Kristo hakuja katika mfano wa Haruni,
Era Bayibuli bw'osoma mu Baebbulaniya, era Bayibuli tegamba yajja mu kifo kya Alooni,
alikuja katika mfano wa Melkisedeki.
yajja mu kifaananyi kya Melikisedeki.
Kwa nini kwa mfano wa Melkisedeki?
Lwaki mu kifaananyi kya Melikisedeki?
Kwa sababu Melkisedeki alikuwa mfalme tena kuhani.
Kubanga Melikisedeki yali kabaka ate yali kabona.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Huwezi sema kwamba wewe ni kuhani
Tojja gamba nga oli kabona ate gwe tofuga.
na hautawali. Wewe ni kuhani.
Gwe kabona lwaki?
Kwa nini? Umetoa dhabihu mwili wako.
Kubanga wawaayo ekiweebwayo omubiri gwo.
Wewe ni mfalme.
Oli kabaka lwaki?
Kwa nini? Unatawala.
Kuba ofuga.
Mahali penye kuna mfalme lazima kuwe na ufalme.
Awali kabaka wateekwa okubeerawo ne bwakabaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.